Mimi naitwa Ajuaye Kheri Msese, ni meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika. Hapa tupo katika bandari ya Kagunga, wilaya ya Kigoma, katika mkoa wa Kigoma, mpakani kabisa mwa Tanzania na Burundi. Kama mlivyoona kwamba mita kama 800 kutoka hapa ndiko uliko mpaka wa Tanzania na Burundi. Tuko katika eneo ambalo Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imefanya uwekezaji kwa kuweka gati kama mnavyoiona au jeti wanaita, lakini na miundo mbinu mingine ambayo itasaidia shughuli za upakiaji na upakuaji wa mizigo na abiria na kuongeza tija katika jamii. Mtaona kwamba bandari yetu hii pamoja na kuwa na hii jeti, pia kuna sehemu ya kuhifadhia mizigo kwa maana ya ghala, lakini pia tuna sehemu ya kupumzikia abiria na pia tumeweka nyumba za wafanyakazi. Utaona wakati tunakuja hapa tumepita upande wa Burundi kuingia Tanzania, na mara tu tulipomaliza eneo la utawala la nchi ya Burundi, upande wa Tanzania tumekosa barabara. Kwa hiyo Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania pia imeona ili kuweza kufanya hii bandari ifanye kazi vizuri, imetenga fedha na tayari mkandarasi ameshakabidhiwa eneo la kuunganisha barabara kuanzia pale barabara ya Burundi inapoishia mpaka kufika hapa katika bandari ya Kigoma. Na takribani milioni 930 zinatumika ikiwa pamoja na kulipa fidia wananchi ambao tumeshawalipa, lakini pia na kazi ya kutengeneza barabara yenyewe kwa kiwango cha changarawe ili kuweza sasa kukamata zile fursa ambazo tunazitarajia kwanza kibiashara, lakini pia kuboresha hali ya ustawi wa jamii inayozunguka maeneo ya Kagunga, nchi jirani, lakini pia na maeneo yote katika Ziwa Tanganyika. Nimezungumzia ujenzi wa barabara, lakini pia tunatambua kwamba Kagunga ni eneo ambalo kihistoria lilikuwa lina mkusanyiko wa kibiashara uliounganisha nchi tatu zilizoko karibu hapa na katika mipaka ya Tanzania, kwa maana Tanzania na Burundi na Congo DRC. Sasa Halmashauri ya Wilaya ya Kigoma imeona kwamba ni muhimu kufanya uwekezaji wa kuweka soko la kisasa la kimataifa ambalo litakuwa linahudumia Tanzania, Burundi na Congo. Sasa kwa kuona hilo ni muhimu, kwa sababu sisi tunahitaji shehena, tunahitaji kuhudumia watu, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari pia imeamua kusaidia jitihada za serikali kupitia Halmashauri ya Wilaya ya Kigoma kuweka pesa kiasi fulani kwa ajili ya kujenga sehemu ya soko. Tunafahamu kwamba halmashauri pia wamepata fedha kupitia serikali kwa ajili ya uendelezaji wa hilo soko, lakini na sisi kama mchango wetu katika jamii na kuweza kuweka mazingira mazuri zaidi ya kufanya biashara na kuhudumia wananchi, tumetenga takriban shilingi milioni 190 kwa sasa hivi kuanza sehemu fulani ya soko kuendelea, na wao wataendelea mahali ambapo pamebakia. Ni sehemu ya kimkakati kuwepo bandari ya Kagunga kwa sababu kwanza, kama nilivyosema awali, tuko mpakani. Kwa hiyo sisi kama nchi tunatakiwa tuwe na miundombinu ambayo itaweza kutufanya tushindane na kuangalia pia hata mazingira yetu ya ulinzi na usalama. Lakini pia vile vile kwa kupitia Kagunga tunaweza tukahudumia sehemu nyingine zote za Ziwa Tanganyika kama nilivyosema, Burundi, Kongo na hata Zambia, kwa sababu jamii zinazozunguka maeneo haya hususan kutoka Burundi na Kongo bado zina nguvu nzuri ya kuzalisha, na tunaweza kutumia sasa fursa hiyo kutumia bidhaa zao wanazozalisha za mashambani kwenda sehemu nyingine ikiwemo Kigoma yenyewe, lakini pia kupokea bidhaa zinazotoka maeneo ya Kigoma na maeneo mengine kufika hapa na kwenda maeneo mengine nje ya nchi. Katika bandari za Ziwa Tanganyika, mamlaka imepanga kuwa na bandari katika kila mkoa, na hiyo ni mkakati wa kufanya kuwezesha maeneo hayo kuinuka kiuchumi na kuhudumia nchi zinazokuwa karibu nao. Katika mkoa wa Kigoma tunafahamu kuna bandari kongwe ya Kigoma ambayo inaendelea na uboreshaji wake katika maeneo tofauti tofauti unaendelea, lakini katika mkoa wa Katavi tuna bandari ya Karema ambayo itaanza kutengenezwa hivi karibuni na ni bandari ya kimkakati wa kuhudumia shehena inayotoka Tanzania, lakini pia na shehena inayotoka katika nchi jirani za DRC na Zambia. Bandari ile itaweza pia kuunganishwa na reli huko baadaye kutokea Mpanda, lakini pia barabara pia itafika Na kwa sababu hiyo tutakuwa na wigo mpana kama nchi kuweza kuhudumia shehena kubwa za majirani wetu. Kwa upande wa mkoa wa Rukwa tunayo bandari ya Kasanga ambayo kwa sasa hivi gati yake ina ukubwa wa mita 20, lakini tayari tumeshamwajiri mkandarasi ambaye atakuiongeza urefu wa gati hiyo na kufikia mita 120 na pia kuweka sakafu ngumu ambayo itasaidia kuhudumia shehena nzito zinazopita pale, hususan saruji na makaa ya mawe. Lakini pale pia tutajenga jengo la kupumzikia abiria na nyumba za wafanyakazi pamoja na ghala, kwa sababu tunatarajia katika siku za hivi karibuni katika maeneo hayo kuongezeka kwa shehena. Kwa hiyo lazima tujiandae, na tayari pale Kasanga pia tumeshaweka mtambo mpya kuhudumia mizigo, na tunatarajia baada ya kukamilika kwa mradi huu kwa ambayo itakuwa ni miezi 12 tutakuwa na uwezo wa kuhudumia meli ya zaidi ya 2 kwa wakati mmoja. Asante.